Ni pambano la aina yake linawakutanisha wekundu wa Msimbazi Simba, wenyeji wa mchezo huu wa hii leo unaopigwa saa 1 za usiku dhidi ya Kagera Sukari, ambao wamekuja kulipa kisasi mara baada ya kufungwa nyumbani kwao pale Kaitaba goli 3-0 na wekundu hawa wa Msimbazi. Leo wanakutana ikiwa ni mzunguko wa pili wa msimu 2019 2020, wanakutana wakiwa na rekodi nzuri. Wakati huo Kagera Sukari wanashika nafasi ya 5 wakiwa na alama 37. Simba ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama 56. Wanaingia kwenye pambano hilo wakifahamu fika kabisa wanahitaji matokeo kuweza kujiimarisha zaidi kileleni, lakini Kagera Sukari wanahitaji matokeo katika kuendelea kujiweka vizuri pia katika nafasi waliopo ya 5, na kama watafanikiwa kushinda maana yake watapanda nafasi nyingine juu. Mwalimu Sven Ludwig von Broek sijui ameanza na mbinu gani, lakini ameanza golini na Aishi Salum Manula kwa mara nyingine tena ya tatu mfululizo, ambako kwenye michezo miwili mfululizo pia ametoka na clean sheet. Unazungumzia ile mchezo wa Mtibwa Sukari, lakini pia mchezo dhidi ya Lipuli Football Club uliopigwa kule Iringa. Lakini mabeki ni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior, Pascal Seji Wawa, Erasto Edward Nyoni anarejea ikiwa ni mara baada ya kuumia kwenye mchezo ule ambao aliumia dhidi ya Prison ambako alitoka na sasa amerejea na ameanza kwenye pambano hili katika beki wa kati. Lakini viungo ni Jonas Gerard Mkude, Francis Nyambura Kahata, Luis Miquissone, Clatous Chota Chama pamoja na Meddie Kagere. MK14 The Terminator ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepewa nafasi ya kuanza katika pambano hili na wanaanzia ndani hii leo katika kuhakikisha kwamba Simba wanaendeleza wimbi la ushindi waliloweza kuanza nalo katika michezo mbalimbali ambao walifanikiwa kuicheza, ikiwemo ile waliocheza nje ama waliocheza nje ya Dar es Salaam. Kagera Sukari wameanza na Tinoko, nazungumzia goalkeeper, wameanza na Shomari Luhende, wameanza na Kiaruze Nyoso Mauya, lakini pia Nyoso ndiye ambaye ni captain, Kagawa, Kadama, Seseme, Mihilu pamoja na Mwashuya miongoni mwa wachezaji walioanza. Lakini bench ni Chala, Mwaita, Shemvuni, Kibirige na Awesu Mwijage pamoja na Makalai miongoni mwa wachezaji ambao wameanza kwa siku hii ya leo. Mbinu gani mwalimu anaingia nayo katika pambano hili dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, akitaka kuonesha namna gani ambavyo amekuwa akitumia? Leo anaanza Miquissone katika pambano hili ambalo kuna baadhi ya watu wamekaa nje pia, kina Shomari Kapombe wanaanza, kina Erasto Nyoni. Pambano litakuwa la aina gani? Na tathmini ya kuweza kuzungumza kidogo kuhusiana na namna ambavyo pambano hili litakuwa na linaweza likachukua nafasi kwa kiasi gani. Kipi unachokiona kwa kiasi kikubwa kwenye pambano la aina hii ambako John Raphael Bocco ameanzia nje na mwalimu amepanga ameanza na Meddie Kagere, huku Bocco akianzia nje katika pambano hili muhimu kwa pande zote mbili. Unadhani litakuwa ni pambano la aina gani? Miaka mingi wale watoto wenu wapendwa huko mjini wanaendelea vyema kabisa, wazee wangu Kurwa na Doto wanaendelea vyema na kazi zao za kuteka mioyo ya mashabiki. Miaka mingi tangu pia inawezekana wameondoka na sasa wanarejea Dar es Salaam, na kuna mambo mengi ya kuzungumza kuhusiana na yale ambayo atachukua nafasi, mengi ambayo yatakuwepo. Mtoto hatumwi dukani kwenye pambano hili, lakini yote kwa yote ni kwamba ni moja kati ya pambano zuri safi na ambalo ni la viwango heavyweight. Manula, Shomari, Shabalala, Wawa, Nyoni, Mkude, Kahata, Miquissone, Chama na Kagere ndio walioanzia ndani katika kama first 11 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Acha maoni yako, toa utabiri wako wa mchezo huu na mara baada ya hapo nitayasoma kama ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika.